You know what? It is a Monday, and already talked about this, but Monday, every single day, we bring the CEO. And in studio, we are joined by the founder and CEO, Minat Bakery. And of course, we want to talk about her lead, building a business, leading and growing a homegrown brand. Minat, good morning.
Morning. How are you?
I'm good. Ameniambia nisimwite. Ameniambia, people call her Minat. I do call her Minat. But her name is Amina Khalid Ahmed.
Yeah. Amina Khalid.
Karibu sana kwenye show.
Asante sana. Thank you for having me here today.
Yes. Now, okay, first of all, before we get into the conversation, I know the people who are listening in, right? Uh-huh.
Nashangaa mimi.
Pole nimekusahau.
Kwa sababu nimefanya sijui kosa, lakini sawa. Wale ambao wanatusikiliza msifuate haya maneno kabisa, yaacheni. Haya ni yetu. Kuna Harun bin Mutoka hapa anasema good morning, lakini kuna timu pamoja kama ndizi pale wako present. Alafu kuna Ndune Nzaka kutoka Jimba Rabai pale anasikiliza. Alafu kuna Othman Mwero kutoka Kwale pale, Kanamai Jesea Kababa anasema tuko pamoja pale. Kuna Salama Said Omar hapa kutoka Majengo 77 pale hapa hapa tu mjini anasikiliza.
Nyali ndogo.
Watu wenye majengo yao mjini Nyali ndogo. Rafa Balozi pia naye anatusikiliza. Alafu kuna Fred Moga pia naye anatufuatiliza, lakini kuna Jib Brownie kutoka 1 to 1 kule pia naye anatufuatilia pale.
Yes, Amina, good morning.
Morning once again, Winnie.
For listeners, Miriam.
Oh, Miriam, sorry, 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 sorry.
For listeners who may not know you as well, so who is the woman behind Minat Bakery?
The woman behind Minat Bakery is just a young girl from Mombasa.
Yeah.
Nimelelewa Mombasa, nimezaliwa Mombasa, and it's been 10 years since nimeanza kutengeneza keki. You know, when I started, I was just a little girl who was trying to just make money for herself and her family.
Yeah.
But when sasa economy ilivyochangamka, nikaona kuwa I need money, and I never went to, like, let's say, immediately after high school, sikuwa nimeenda computer wala any type of university or college.
Yeah. Mm-hmm.
So I said, instead of just sitting at home, ukae usubiri mume aje akuoe, let me just do something that will make me busy.
Yeah.
And that's how I started baking at just 17 years old. And I remember my first cake that I did, it was not that perfect, but I can say at least I tried. And the feedback that I got from my community, because I did it for my small young brother, alikuwa anataka keki ya kufunga shule.
Yeah. Yeah.
So when I did the cake, and everyone next day was just stunned on how, because people are used on the ile keki ya kawaida.
Yes.
So for me, I had to do that recipe, and it was amazing. And that's how my journey started.
So you said you started in when you were 17 years and you're doing it for fun.
Yes. Yeah.
At what point did you say, now I want to get into this fully and do it professionally?
You know, when miaka inavyokwenda pia binadamu pia anasonga. So imagine uko 20 years old, you don't have any job, and unategemewa kama familia, because I was raised by a single parent.
No. Mm-hmm.
Na sasa instead of just sitting down usubiri pesa ikuje, so nikasema no, no, no. The fact that I have my own hands and I can do something out of it, let me just go and wacha tu nifanye peke yangu nyumbani.
Mm-hmm.
Now you see all this, I never went to any baking school, because at that time everything was so expensive. Even having the basic cake making and decoration, it was like 50,000. Nikasema wacha tu nifanye through YouTube. YouTube nayo inadanganya, mara unafanya leo unapata, kesho unaharibika.
Yes. Yeah.
So it was very challenging. And I remember even back then I started having bakers ambao wako in the field, naambia basi jamani nisaidieni mniambie recipe. You know what, they gave me the wrong recipe.
Mm.
Nikasema okay, kumbe the world is harsh.
Yes.
So instead of just sitting down useme oh mimi sina mwalimu, sina hii, mtu hata kunisaidia, nikasema no. So that's when I started now taking it very serious, because imagine I was selling a cake at 500 shillings, and bora tu nipate shilingi 100 ya pizza ama ni anything, yani nipate ya kununua airtime.
Yeah.
But when I started transiting it to fully, fully like taking orders, delivering on time, that was when I was maybe 18 years old.
Mm-hmm.
Because I remember when I was exhibiting with my small sister at City Mall exhibitions.
Yeah.
So people come to my stall wanasema, hey, keki zako ni tamu, who's the owner? At that time you were so young, even have the picture. You were so young, yani, who is the owner? I'm like, we're the owners. People, yes, they were kuona kama tuna exhibit for someone, or maybe our mother, or maybe someone else.
Oh, they thought you were actually selling for somebody else. Yes.
But the fact that we were so young, we just had that dream. Like we need to keep moving. Yani tusisimame tu because we have nothing.
Yes.
The fact that we are from Mombasa, we know how people take Mombasa. Oh, Mombasa tumelala, but hatujalala. We usually Just try to make it work.
Yeah.
So I think that's how nilisema no, I have to make it like a big, big, big business.
Mm-hmm. Okay. So one cake at 500. Was it a kg? Was it?
At that time, I never knew how it was. I was just mixing cake. Oh, sorry, I was just mixing eggs, flour, sugar. Bora tu ina sukari, twende
Yeah.
Yeah.
nalo.
So you ended up, did you now end up coming up with the right recipe?
Unga.
Since you're saying you also got the wrong recipe from different people, how did you come up with your recipe and settle on the right one?
Oh, okay. So when I started making my own recipe, kwa sababu ile ya mwanzo kwa sijui nilikuwa nimemix nini na nini.
Yeah. Mm.
So it took me time to even just start, kwa sababu nilianza kutengeneza na makaa, by the way. I never even had an oven, nor a mixer, not any baking tools that you know. So nikaanza tu kutengeneza, nikajaribu, yani I was very consistent.
Mm-hmm.
Nikasema let me just try mpaka ika work. And as I'm speaking right now, nimeweza, like I've created so many recipes, and that's my only recipe that I know no one can take it away from me. I've made it my own and I know how to balance it.
Yeah.
Na yani it works amazing.
Yeah. Yeah. So when did you move from, so you noticed 500, when it comes to charging 500, did you feel like that was low?
At that time, I think, 10 years back, mayai ilikuwa ni 10 bob, I think. Eh?
Mm.
So sahi iko around 30 bob per moja. So at that time, 500 shillings was enough to sustain me as just a small little girl that was just out from Form 4.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naona sahii economy sahii is very high compared to ile economy ya kitambo. Kwa sababu I remember even buying the cooking chocolate, kwa tunanunua 200 shillings. Sahii imeshoot mpaka 600 shillings.
Yeah.
So you see all this, the cakes, sorry, the eggs, the flavors, the chocolate have become my friends because I know how they work.
Yes. Yes.
And nikijua kama keki imeharibika, I will definitely know it's because of this certain product.
Yeah.
Yeah.
What role did your mom play in all this?
Oh, wow. Wallahi, he really played a very huge role. The fact that I told you I started without an oven, and she even bought me a small oven.
Yeah.
And she used to tell my family, Jamani, Amina yuuza keki, Amina yuuza keki.
Yeah.
So, the whole community walikuwa najua kuwa there's this young girl who makes cakes.
Yes.
And even, let's say, from that time, nikiwa niko 20 years old, nilikuwa nishanunuliwa oven na mamangu, na pia alikuwa anani allow mimi nipike keki kwa jiko yake. So imagine, our moms, they love cooking, and she would really sacrifice that kitchen aniwache nipike mimi kwa keki zake, alafu yeye alikuwa anajisongeza huku kando.
Mm. Yeah.
So when now akaona sasa I got so many, let's say, clients, and people now know me as Minat, and people ordering cakes.
Yeah.
Now, sasa the small kitchen now became small because during COVID time, that was the time I introduced baking classes because so many people were unemployed, people were depressed, watu wengine walikuwa, yani they were just at home.
Mm-hmm. Yeah.
And that, because at that time kuuza keki was very hard depending on that economy. People walikuwa wako willingly to buy a packet of maize flour kutengeneza unga kuliko kununua keki.
Yeah. Mm.
So kumbuka mimi sina kazi, sina job, sina plan B, na mimi nimezoea tu keki. You know what I did? I said, let me just do baking classes in order to support my community, wao pia wapate kitu, wako independent.
Yeah.
So imagine kama mtu amefutwa kazi, sasa hana kazi. So nikasema let me just take an opportunity and introduce baking classes.
Yeah.
And I'm telling you, I started from my mother's small kitchen wakati nimefundisha 10 students, and she supported me all this time. She even convinced my father to give me a piece of land to even build my own bakery now. And from 10 students in her small kitchen, mpaka sahi niko na almost 500 students.
Oh, wow. Oh.
Okay.
She played a very huge role.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hapa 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 mtaani.
Oh, that's huge.
Hapa mtaani tu hapa.
That's huge. That is so huge.
Yeah.
Ah, okay.
That is so huge. And you know what? Even when you're talking about the piece of land, it's so unlikely for a lady to get a piece of land.
Yeah. Oh, yeah. Yeah. Kabisa, that I agree.
Hata kama ni huyo babako akupe, ni
It's so unlikely.
Yes, yeah, my
Yes.
ngumu.
father gave it to me.
Ni ngumu, si rahisi.
Yeah.
Yes.
Ah, wako yani, lakini unajua by
We.
It's happening nowadays, yes, but not so much, right?
the way. Yeah, but yeah.
Yes.
Mzazi akupatia wa kiume akupatie kiwanja ujenge,
Yes.
Tena yampatia mtoto wa kike
ujiendeleze. Wa kike.
Yes.
ni ngumu sana.
Did it take a lot of convincing? Did your dad also buy into your dream?
Yeah, because it was very like namfuata baba, nataka naomba unisaidie, naomba unisaidie, nataka tu nipate kile kiwanja tu, wala usinipatie vitu vingine, naomba unipatie kile kiwanja.
Yes. Yes.
Sawa. It was very smooth. Even namwambia mama like ankubali, ankubali, alhamdulillah.
Yes.
So because it becomes a norm that people are supporting you. Kwa nini yeye baba sikusupport na yeye amekuzaa yani per se.
Yes. Yeah.
So I was built, mimi I'm purely built on community, I can say, because my community believes in me and mimi na support back, na mimi pia nawaamini, na mimi nataka pia community yangu pia iinuke tuinuke pamoja yani.
Mm. Mm. Yes.
Yeah.
I love that.
Okay. Nitakurudisha nyuma kidogo pale ulipokuwa watafuta recipe kwa YouTube, umetengeza inaharibika nini hivyo ganga njaa, lakini hapo ulipokwenda kumuuliza Miriam kwamba nataka recipe, akakupa ya kiongo, ilikufundisha nini hiyo?
Naam, sana.
Tuanzie hapo.
Ilinifundisha kuwa watu ni wabinafsi na watu sote, hata mimi pia ni mbinafsi at some point.
Ah, okay.
Not yani ile, yani hatujatolewa nyongo, by the way. You can't say ati wewe si mbinafsi.
Oh, yes, yeah, kweli kweli.
Lazima kuna ile chembe chembe ya ubinafsi ndani yake. So ilinionyesha ubinafsi kuwa people really love themselves. Yani people are so selfish on their growth only per se.
Yeah.
Unaona, even nowadays unaona hata ndugu yako pia anaweza kukuonea kuwa kuna ile kile kinyongo, unaona.
Kinyongo.
So basically watu ni wabinafsi huku nje, ilinifunza hivyo. Na pia usitegemee mtu. Unaona, kama mimi ningekuwa nimemtegemea yule baker, so called baker, because right now hajui kama alininyima recipe, but right now kazi yake na kazi yangu mbingu na ardhi. Yani alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, okay.
Yes.
Because yani labda ilikuwa imeandikwa vile yule baker aninyime recipe so that it was nikajitafuta na nikajiendeleza.
Ukajitafute.
So mimi I don't blame that baker because it was a lesson for me. Na yani ilinifunza mambo mingi sana that wasikia uchungu kuwa kwa nini huyu mtu akunyime kitu ambacho ni rahisi sana. Yani riski yako wewe utapata, watu pale marikiti wanauza vipi zile nguo. So people are just sometimes wanajifikiria wao sana kuliko kumsaidia mtu. And I believe that in this world you yani huwezi kuendelea kama uko binafsi.
Yeah.
You have to be always unakuwa ready tu kusaidia tu ule mtu, hata kama na kile, usimsaidie na milioni basi, haja kuomba pesa, but muonyeshe ile pesa basi atafuta vipi, which is very rare. You can't get people wanakuonyesha how to get that money. So for that recipe nikasema tu let me just, at that time so ile technology ilikuwa iko nyingi sana. I even remember, I was at Swahilipot, niko na Mahmud Nur kwa sababu ya technology. So I've always loved technology. In fact, I've even done your programming. So ikawa najaribu sasa how will I be different from other bakers? Naingia natafuta, I even bought some online courses ambazo si za hapa Kenya, ni za outside Kenya. And that's how I came up with my own recipe.
Na yule anayekusikiliza hivi sasa, umekuja na resipi yako yale uliyaacha. Tofauti yako Minat,
Yeah, bakery, yeah.
tofauti yako na zile nyingine zinazofanya mimi sasa nivutiwe na bidhaa inayotoka kwa Minat kuliko zile nyingine ni nini?
Unaona sahii kama zama za wazazi wetu kwa kuna keki ambayo inafanywa mpaka sasa hivi wanatumia the same same recipe.
Okay.
Unaona dunia ime change kiasi. You know, people use, unaona kama watu walikuwa wanataka keki ya vanilla na chocolate, sasa watu wanataka keki ya nanasi, wanataka keki ya nazi, wanataka keki ya maharagwe, keki ya carrot, ya ndizi, unaona.
Ya ndizi.
So people have to go with the trends. Not even the trends, wafaa uwe mbunifu. In fact, yani I think innovation ndo ilinisaidia sana katika biashara yangu, because I usually try to innovate something that which has never been done before. That's how I usually stay as original. So maybe kuna wengine wanafuatiliza, but I will always proudly and say that mimi ndo nilianzisha hichi kitu, mimi ndo nilitoa hii recipe, mimi ndo nilifanya hivi. You know, sometimes uweza kuisema vile ikaonekana kama wajigamba yani, lakini mimi najivunia sana kwa sababu nimetoka kwa familia ya kimaskini na nimejaribu, nimejitahidi because we had no rich parents.
Wajifahari na kujipiga kifua.
That's why tunajua success. Yani we are hungry for success, that it will take us anything. Yani tuweka Mungu mbele, but it will take us anything just to make sure we have that specific thing that tunataka katika maisha yetu.
Okay. Swali jingine, kuanzia kwa kitchen ya mama mpaka sasa kiwanja. Hapa ulipofika kwenye kiwanja hapa, ulipafanyia nini? Maanake kule ulikuwa kwenye jiko ambalo kwamba lipo lina exist.
Kabisa.
Kwenye kiwanja hapa hapana kitu.
Hapana lolote, manyasi tu.
Ulifanyaje?
So I remember, you know, okay, ukikuwa katika hiyo age unapata marafiki wazuri, unapata marafiki wabaya.
Na kuna nini? Yes.
So I can say my family played a huge role. Mwanzo mamangu, babangu, na pia, you know, nilikuwa na kama Ni mjomba wangu, ni Baba Nasir, tuamwita hivyo Baba Nasir. So you see, my family walinisupport, wakajua wananiamini katika kile jambo. Wanasema tukimsaidia huyu Amina huyu, ipo siku na yeye pia atasaidia wengine, ama ipo yani atakuwa mtu bora katika hii jamii ama hii field ya baking. So nikawa niko na hicho kiwanja, nikakumbuka nikaita meeting ndogo tu, hata nikiwa na our mentor Mahmud Nur.
Mm.
Tulikuwa tu kachai, unaambia tu please, tukutane saa 10 tuna chai tu. So I called Mahmud, I called Amani Katana, also one of my mentor, I called Mohamed Gharib, Abdi, na wengine kina Nusrat, kina, yani I called them for a chai basically. Sijasema naomba pesa, nikawaambia chai
Mm.
Chai na keki zako.
na keki, of course alikuja yani.
Yes.
So tukakaa chini tukasema, jamani, basi mimi mwenzenu nimepatiwa hichi kiwanja na babangu, lakini sina pesa mwenzenu, mimi mtoto wenu sina pesa, naanza vipi hapa?
Mm.
Basi wajua yani kama Mwenyezi Mungu vile, haya 50, 20, 10, 5 hivyo pap, tukakusanya karibu nadhani 200,000 ama sijakosema 180,000.
Mm. Mm.
Nikawa niko na furaha sana, nikasema hii pesa mimi nishajenga bakery yangu, hata nishaifanya kila kitu. Hiyo pesa ni next week tu kujenga tu ile foundation, kwisha, hamna kitu. Utarudi tena uende kuomba Salim?
Ah, uitishi tena chai, kikao cha chai.
Hauwezi, huwezi, huwezi, hata mtu hawezi kuja, hawezi kuja tena kwa hicho kikao cha chai. So you know what I did? Nikasema lakini tuache tuamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu the fact amefikisha mpaka hapa, lazima ataniwezesha.
Yeah.
So nikawa sasa namwambia mjomba wangu ananisaidia, mjomba wangu ananisaidia huku na huku. Nikasema okay, ndugu yangu pia amenisaidia wa kiume Swabir, na pia nikasema sasa wacha sasa mimi nianze kutengeneza tena classes. So pale pale jikoni kwa mamangu sasa, nikawa pesa ikitoka kule naambia msiniambie chochote, hata sitaki hata kumniambia kuhusu pizza. Kifanya kule mfuko wa simiti huko.
Pizza ukazikata.
Nikazikata totally, yani
Mm-hmm.
Starehe.
kando. Yani if it comes to budgeting mimi, yani hata wananijua mimi kama nimeamua kuwa sitoi shilingi, sitoi shilingi, niwacheni nimalize.
Yeah. Yeah.
Smiti na mawe mawe na
Chuma D16 D12. Unaona mpaka sasa hii yani nazijua, najua mpaka vyuma bei zake.
We, wajua mpaka vyuma.
Imagine unatoka tu yani mimi sasa sijawahi jenga hata nyumba, hata sijawahi kusimamia nyumba hata ya babangu ama mjombangu. But you know life inakusukuma mpaka unashangaa, jamani, yani how?
Lakini wai
So ikawa napata pesa kwa classes naleta huku. Yani na save, yani nilikuwa naweka very strict saving plan. Kwa mimi hapa sitaki mniambie kwenda Bambu, sijui kwenda wapi, kwenda wapi, nyinyi
Yeah.
Kuna cha Pirates Nyali wala nini.
nendeni. Nendeni nyinyi wenyewe, mimi niacheni. And that's how alhamdulillah ikawa imefika mpaka ikajengeka vizuri na ikawa na all the materials.
I really like that. Your story is amazing.
Thank you.
Yeah, and even as I'm listening to you, I'm listening to a lot of, it's like you had to learn a lot of lessons also along the way, right?
Yeah, sure, yeah.
Before I get into the lessons that you learned, what were some of the early challenges that you faced as a founder in your business?
Okay. So, these days, people wamekuwa, unaona kama sasa hii mnajiita Swahilipot FM, Then maybe kesho mtu afungue andike Swahala Pot.
Yes.
Unaona? So, the most challenging part I can say is the fact that you are an original, I can say.
Ah.
Yani wewe ndo umeinnovate that idea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You find it many people are just copying exact thing that you're doing, and it's okay. Some people are being inspired maybe because of you're doing amazing work, and I agree on that.
Yeah.
But sometimes you can get so many people want to try ku bring down because they want to do exact same thing as you.
Mm-hmm.
So I will just give an example about the baking classes. For me, I never went to any baking school, but I know and I've learned and I have certificates and I have diplomas and all that.
Yeah. Yeah.
Some of the knowledge, I even had to go outside Kenya, nikaenda Tanzania, nikaenda nikatafuta hiyo knowledge.
Yes.
So when it comes to, let's say, on the baking classes aspect and on the bakeries aspect, nitasema. So on the baking classes aspect is unapanga ratiba. Yani unapanga, unaambia basi mimi nafanya baking classes 10,000 and you're teaching exact thing.
Mm-hmm.
Yani unafanya kitu, una mentor yule mtu, unamuonyesha vitu vizuri. Alafu maybe next week unapata mtu amefungua exact thing like you, even having the same aprons like you.
Ah.
Alafu anafanya 5,000 for the baking classes.
Well, and these are people who are your students.
No, then apparently they're not my students.
Okay.
Yani mtu anatoka tu out of nowhere anafanya baking classes.
Yes.
Sometimes we agree that kila mtu anatafuta Risk yake.
Yes.
But people have to be innovative.
Mm-hmm.
If you copy someone's work, and I'm not saying it basically on the baking side, on the baking classes aspect, but if you copy someone's work, tuseme Mr. Salim amevaa hii checked, amevaa hii trouser checked, wewe uende kesho uvae exact thing, basi mshukuru, mwambie, "Angalia, hey, you've really inspired me."
Mm. Yes.
You see, that way, instead of just copying someone's work alafu unaenda behind the back unamwambia, "Ah, that lady is so expensive, why go buy a shirt from LC Waikiki?
Yes.
Si uende tu Kongowea ununue shati 10 bob."
Mm. Yes. Yes.
So you know those two things are the quality you're going to get at LC Waikiki and the quality utapata Kongowea are two different things.
It's different. Yeah.
So I think that's the main challenge that I've encountered on the baking aspect, because we believe in equipping a baker that atakuja kwetu asome vizuri, adecorate vizuri, we give them the right certification, then we don't stop from there.
Yeah. Yeah.
Tunawapatia kazi. In fact, juzi I met Muriuki, I think he was from Swahilipot. Yeye pia anasafirisha watu, kumbe anaenda kwa meli. So you see, for us it's a journey. But unapata mtu anakuja tu anafanya classes 5,000 and people go, and we agree on that.
Mm.
Yani it depends na budget yako.
Mm-hmm.
On the cake side, the challenge that I had was I never had a working, unajua yangu it's like a bakery, but it's not like a place where you can sit and wait for your cakes, tuseme kama cake shop.
Yeah. Oh, really? Yes.
Yeah, so for me it's a bakery and a cake school.
Yeah.
So sina any working clients that mtu atatoka tu stage apite apate kahawa, yeah, na keki hapo
Uje mpate kahawa na keki hapo hapo.
Yes.
hapo akae. Yani no, mimi yangu si hivyo, yangu ni mpaka on order, uweke order ndo upate.
Yes. Yes.
So changamoto ingine inakuwa tu hiyo clients ingine unapata sengine kama sahii January kila mtu ako na njaa.
Mm-hmm.
So hiyo it's on and off. In every business kuna the good side and the bad side of it, and I won't be, sitawadanganya niwaambie ama watu waambie, even my fellow youths ambao wananiwatch, kuwa having a business is easy.
Yeah.
It is not.
Yeah.
Having a business, it is not easy, and not everyone can be entrepreneur and not everyone can be a teacher.
I like that. Mm-hmm.
Those things are just a calling. Kama kukuwa mwalimu, that's a calling.
Mm-hmm.
I'm sure Winnie is, Miriam, sorry, ukiwa sahii kuna wanafunzi kama 40, utashindwa kumanage.
Yeah.
You see, ama ukiulizwa kwa nini ile yai ina yolk ndani, utawajibu nini?
Mm-hmm. I do not know.
Yes, so you know all these things you just have to learn and be sure that unamwonyesha mtu hivi, basi unamwonyesha the right thing.
Yeah. Yes. What lessons have you learned when it comes to running your own business?
It's hard. Ni ngumu.
Uko very honest wewe.
I like the honesty.
Ni ngumu.
Yeah.
You know all these things we don't get them from the right people.
Yes.
Mtu anakuja pale na masuti anasema, "Wajua, I started my business, nilikuwa na 400,000."
Yes.
Good for you, you had 400,000. Sisi we had nothing. Like literally hauna pesa na yani hizi baking tools, yani ile mashini yenyewe kama ni 3 decker si chini ya 600,000.
Yeah.
Yeah.
Unaona hizo mafriji, yani unaona hizo vitu, yani hauwezi tu kuamka asubuhi ukaambiwa, "Shika basi Salim, nimekununulia."
Sema mama. Hayuko huyo mtu.
Mm.
Hakuna huyo mtu, labda Mwenyezi Mungu nakupatie. But you know all this having your own things, yani kununua oven, kununua mafridges, those are money, and it's not petty money, it's millions of money.
Yeah. Yeah.
Because I remember back then, unajua hata kitambo nilivyokuja, this is my second show hapa Swahilipot, but kitambo, this is like another side of it.
Mm.
Yani kitambo when I came to Swahilipot hapa with the ile ya breakfast show with Shufa, I remember nilikuja na tuktuk, nikakuja pa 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 pa.
Yeah.
But right now yani hivyo hivyo, but sasa unaona,
Oh. Right now. What's happening right now?
unaona,
Asa, alisema tuktuk lakini hapa sasa amesema ama
unaona,
Mm-mm.
huo ni ufunguo.
Yes.
yani inaendelea polepole. Yani unaona sometimes yani all these things they need money, because
Okay.
Yeah.
that si ati ile kukuwa na gari ni lazima. But you know I saved when I bought my first car, I know I saved it.
Yes.
Yani ile nilijinyima jamani, hata dadangu shahidi, aniomba shilingi 5 namwambia sina.
Yeah.
Sina dala, sina.
Sina.
Miriam, umekuwa ukisema hapa mkono gamu.
Mm.
Sina.
Utatoboa.
It's because you are saving up for a good cause.
Yes. Yes.
Unaona, you're saving up for a oven.
Yeah.
Because hata mimi, by the way, even my mentor knows Amani, nilimwambia kwa nataka kununua gari.
Mm. Mm-hmm.
Akaniambia, "Ah, ah, wachana nayo."
No.
But you know, if ukimwambia tu mtu atakununua gari, mtu anakuambia, "Ha? Ha, usinunue."
They feel like it's a liability.
No, but you know, it is a liability, of course, 100%.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
But in comes, sasa mimi naangalia on the business side of it. Unaona?
Yes.
Nimepata order, nimepata paka keki za harusi, I'm supposed to go with them Diani.
Yes.
Nitachukua vipi gari ya wenyewe nimlipe pesa ngapi?
Utapanda matatu.
Mm.
Hata kama utapanda matatu, keki zikifika pale zita melt.
Mm.
And this idea of having an oven or a car per se, it started 10 years ago, man.
Yeah.
I wrote it on my vision board.
Yeah. Oh, so proud.
I wrote it down.
Kwamba
Si ati jana na leo mtaona, ah, angalia
ana gari.
It was there.
jamanini, it started.
Ilikuwa iko.
Iko miaka 10 yalopita, niko nayo hiyo diary, nitawapiga picha muone.
Yes. Piga picha tuone.
Nilisema nataka kununua oven, nataka kununua commercial oven, nataka kununua friji milango miwili, nataka kununua iPhone, nataka any all this.
Yeah. Yes. Yes.
It was part of 10 years ago ndo niko nayo sahihi jamani.
iPhone 10 years ago.
Yes.
Ndio umeipata 2025 ama 20?
Ndo nimeipata sahihi. No 2025, kama 2020 hapo. Yani lazima usave up yani.
Ah, okay. All right, okay.
Unaona sasa you have a strict saving plan that unaona, ndo maana mimi sina marafiki wengi. I have
Mm.
Yeah.
friends but I have business friends.
Yeah.
Niko na everyone is my friend by the way. Sijasema ati hivyo, lakini niko na watu ambao wanani inspire sana katika biashara.
Yeah.
Na sometimes unaweza pata kuwa na marafiki ambao wanataka muende out kila saa. Unaona, ambayo sasa hiyo au sina sasa dadangu ndo
Hao ndio huna.
Mm.
marafiki yangu and that.
Yes.
But everyone is my friend. Mazo, I love my community. In fact, everyone is my friend because kila mtu ako na birthday.
Yes.
So kama wewe Miriam unataka keki, Salim, yani kila mtu mimi ni rafiki yangu
Ni rafiki.
Yeah.
pase, yani kila mtu rafiki yangu. So unaona hiyo time kununua ile oven, by the way nilisave nikanunua oven, nikaangalia kwa vision board yangu, nataka passport, nikatafuta, yani nataka, yani nataka, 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 nataka.
Yes. Yeah.
You write it down, follow a very strict saving plan, and that's how you're going to get your goals.
Mm-hmm. Yeah. I like that because you said you are Minat Bakery is 10 years old, right?
Yeah, it's 10 years old. Yeah.
And 10 years later, that's when you're getting most of the things that you bought, and speaks to a lot of patience, persistence, right?
Yeah, alhamdulillah, definitely, yes. Yeah. Yeah, kabisa.
What kept you going?
Neglect. What is?
What kept you going? Because you see, at times we say you start something and you feel like it's hard and people fall off, you know?
Yeah, correct.
You might have you have a dream, but then things get so hard and then people just fall off.
Yeah.
But for you, you kept on moving.
Okay, that's a very tricky question because yani inanipatia emotional side of it, but at the same time I remember yani nakaa tu walia walizola nini basi, you don't have so many things that nimezimention sahi.
Yeah. Yeah.
Na all these things, sorry, all these things, yani it's not like lazima uzipate.
Mm.
Unaona vitu vingine visikutoe, yani visikutoe roho na zisikutoe kwa focus.
Usikutoe roho.
Mm.
Unaona kama mimi haikuwa andikwa kuwa nafaa nipate ninunue hiyo oven wakati niko na miaka tuseme like 8 years ago. Sasa ni mimi iwe sina, sifanyi chochote, nitatafuta ile oven. Those things you don't just unazitafuta sana kwa pupa. Yani you just have something in your goal. Unajua mimi nataka ile oven, but what are you doing to get that oven?
Mm-hmm.
Tafuta kazi, nenda omba kazi, nenda tafuta keki, tafuta keki. You see most of these things, and I can say it, watu wanasubiri pesa zitoke kutoka mbinguni zikuletee wewe.
Yeah.
They forget that you have to go out utafute hizi opportunities, because such opportunities you can't just get them ukiwa kwa nyumba.
Yeah.
Huwezi kuzipata, unafaa uende uzitafute, yani uzipiganie hizi opportunities zikuwe. So for me, something that kept me going is I had a vision and I feel like bado hata sijaanza ama safari ndo imeanza nasema, but my goal is just up there, wrote on my vision board, nimeifunga hapo katika vision board yangu.
Mm. Mm-hmm.
But I know one day I will definitely have it, whether ni kukuwa na bakeries 4 hapa Mombasa, whether ni kusonga outside Mombasa, but I know and for sure that Mwenyezi Mungu atanijalia inshallah nitakuwa na all the dreams that I've said ni in regards to my vision board.
Yeah. Yeah.
Yeah.
You've talked about having friends and also having the right kind of friends around you, right?
Yeah.
You said you don't have friends, but you have business.
I said I have friends. What wasija wakanisnob?
You have business friends.
Anasema ako na marafiki lakini
Yeah,
You call them
business friend.
business minded friends.
business friends. Yes. What does it mean to build the right network of business friends, and what has that done to your bakery?
Okay.
Like for you as an entrepreneur?
So you see, all these times that nikiwa nafanya mambo na keki, I usually try to venture into the corporate world.
Yes. Mm-hmm.
Yani kukiwa na corporate event, Mimi ni number one, yani nataka kwenda kule. The fact that at that time bado kuwa sijaolewa, kwa mamangu hataki niende kule, lakini kuwa nambembeleza sana, ma niwache, niwache niende, niwache niende, because I know what I'm going to look for kule nje.
Mm-hmm. Mm.
So all these networking sessions that have been going, they've really, really, really played a huge role. The fact that yani unaenda unaona wewe una akili, wewe hauna akili, unaenda unapata na watu wako na akili zaidi yako.
No.
They share business ideas, they share the solutions, they share the impact that they want to make in the community.
Mm.
So all this, even it was even Mr. Salim, hata kwa dini yetu pia imesema lazima uende ukatafute knowledge hata kama ni China.
Yes. Ndio.
So I think one of the things that imenipush sana kupata hawa business minded, maybe I can say mentors and friends, is because I was going out and looking for them. Sikutaka wao wanitafute mimi, sikukaa nikasubiri.
Hukukaa ukasubiri ije kama mana.
Ah, haiwezi, haiwezi hiyo kabisa.
Yeah.
Ukiona event Swahilipot tunajua nani anakuja leo, embassy wa fulani fulani fulani, unaenda.
Mm-hmm.
And all these people that I've met, actually there was one thing I can even tell you, even someone who's watching as a secret.
Yeah.
Usiwahi tegemea ule mtu kamwona yeye ndo gold. In fact, hata usiombe pesa.
Mm-hmm.
Mimi I can assure you, all these mentors that I've even met them, yani I know big big people, and sitaki kuwa mention hapa nikakuwa so bure, but I don't even ask them for money.
Yes. Mm-hmm.
I ask them for opportunities. I ask them for advice. Nauliza kuhusu, hebu niambieni basi mmefika vipi hapa ama mmefanya vipi hapa.
Mm-hmm.
You see all these things ndo zinakufanya unakuwa mtu wa maana, because mtu haoni kama unamsumbua. Si eti wewe kila saa unaomba pesa, unaomba ukiona simu ya Salim, ah,
Au huyu naye.
sorry, huyu naye ashazoea yani.
Yes. Yes.
So I can say you need people that unafuata tu just for advice na unafuata just for mawazo. Yani unakaa na mtu, mnakaa mnapiga story, but mnapiga story za biashara. Msipige tu story eti oh, nilikuja nikaenda ninapaka makeup, sijui ninapaka hii, nanunua perfume 20,000.
Mm. Yes.
Why? Utakuja time unanunua perfume 20,000. The fact that you can't afford that perfume right now, leave it. Don't try to fake your life.
Yeah.
Si mimi niliwaambia times ulikuwa unapanda tuktuk na unapanda tuktuk.
Yeah.
Stop faking it.
Mm.
Kuwa you've make it. Of course you have to fake it until you make it, but just be original. Just be yourself.
Yeah. Yeah.
Be yourself and be humble and be kind. Usione kuwa umepata basi uko na wenzako si kitu, because those people you will need them. Hata kama si leo.
Mtu ni watu.
Yani lazima utapata watu yani kabisa ambayo unajua hapa, walitukosea huyu. Imeisha hivyo.
Achana na
I like that.
Yeah.
kama ni bodaboda, wewe kuwa wa bodaboda tu kwanza
Kabisa. Na unaanza hivyo by the way. Lazima utu uanze kutoka chini
Yes.
ukienda.
upande juu. Huwezi tu kupanda juu hivyo hivyo.
Minat, you've mentioned Swahilipot Hub Foundation. What kind of influence would you say that the Swahilipot Hub Foundation has had on you and as a young person in the Coast region?
Swahilipot believed in me, I can say, because my first, you see, sahi mnaona niko very fluent, but it took me 10 years to even have a show like this.
Yes.
Ama naweza kuzungumza kama hivi. Sometimes ilikuwa nikihojiwa, cut, cut, cut kidogo. Yani una shrub.
Mm.
Na Swahilipot walikuwa na so many programs that uko na public speaking na pitching Thursdays.
Mm-hmm.
I remember my first time.
Yes. Sorry.
Sorry, niko na flu na cough.
Pole, pole.
I remember my first time nilikuwa tunafanya pitching.
Mm.
Mentor, if he remembers, Mahmoud Nur, nilikuwa nafanya naye nikapitch mbele za watu. Nikasema mimi siendi, mimi naogopa. Akaniambia, wewe msichana njoo hapa, njoo, njoo. And he made me, he actually, just a minute. Akaniambia njoo, njoo, unaogopa kwa nini? Nikamwambia naogopa watu. Nikamwambia usiangalie watu, angalia watu kwa kichwa.
Yes.
I think he remembers that. So from that day, mimi na stage, we are friends.
Yeah.
So you see, it's because I went to Swahilipot and I went to your pitching Thursdays, ndo nikapata hii confidence ya kueven kuzungumza mbele za watu.
Mm-hmm.
Mtu unamwona mtu like kwa hizi programs, by the way, they're advertised every time. Yani kutoka opportunities lazima itekwa kwa social media.
Yes.
Kuna so and so happening at Swahilipot. Kuna so and so happening, kuna embassy fulani fulani. People wanapuuza. It's because they don't feel like ile kitu wanaitwa kule ni muhimu sana.
Mm.
And partly I can say all these networking sessions that nimeenda from Swahilipot, they've actually built my brand because I've met so many brand ambassadors. Wamenipatia kazi, wamenisupport and all that.
Yes. Yeah.
Yeah.
Yeah. And so as we wrap up today's conversation, Minat, what would you tell a young person who's also starting, thinking about maybe they've started a business, they're running the business, and Of course, they're facing the challenges that you say it's hard.
Yeah.
It's hard. What would you tell them?
I will tell them to just be themselves because haya maisha hayataki pressure sana yani.
Yeah.
Ukiwa una focus sana na mambo ya biashara, unajisahau sana sana, unajisahau nyuma.
No.
Na the fact that kila mtu akona kile kitu ashajaliwa nacho.
Mm-hmm.
One thing that I've learned from Steve Harvey, which I'm really hoping to meet him one day, he said, your gift is something you do best with the least amount of effort.
Yes, you will.
Just like you, Winnie, Miriam, sorry, Miriam.
Miriam, you'll have to tell me who Winnie is.
You look like Winnie. You look like Winnie Barawa.
You,
Yeah, you look definitely like him, even the eyes.
Ah.
Yes, tutajaribu kuangalia Winnie ni nani.
Winnie Barawa.
Winnie.
Yeye atatuelezea tu huyo
Si ndio?
Nitawaeleze.
Winnie, alafu si tumtafute.
Eh.
Manake Winnie.
Mm.
Okay.
The eyes. The eyes don't lie.
We. Okay.
Okay.
So he said your gift is something that you do best with the least amount of effort.
Yes.
And I believe that even you, Miriam, the way you've interviewed me, that is purely your gift. You never went to any school to teach you that.
Yeah. Mm-hmm.
Even the way that mimi nafanya baking, even the way someone else does something. Yani lazima kila mtu akona kile kitu ambacho amejaliwa nacho kama kipaji, and you just have to make use of it.
Yeah. Yeah.
Because at the end of the day, yani ukiprocrastinate, ukikaa tu chini, ukisema, oh, wajua, itakuja, itafanyika. No, you just have to go out there and be yourself.
Mm.
Just do the same thing that unajua, hey, hii kitu nitatafutia pesa.
I like that. She's pretty much talking about what we spoke about today on Quote of the Day. Sindio?
Yeah.
Yeah, and I know I'll read it later on, but Saizi, there's a listener who's saying, hi, good morning, guys. Huyo guest manze anan inspire sana, sana, sana.
Hi.
Tell her to advise a young entrepreneur or someone who's thinking of becoming an entrepreneur. I think you've already done that.
Oh, okay.
Yes, I think you've already done that. Thank you so much, Minat, for making time today.
Thanks, you too.
For when you're nafikiria Minat Bakery, they want to have a taste of your cake.
Okay.
What do they do? How do they get a hold of you? What are your pages on social media?
So my social media accounts are Minat Bakery.
Yeah.
Basically, when ukiingia tu pale Google, teknolojia.
Technology.
Teknolojia. Ukiingia pale Google tu, ukisearch Minat Bakery, utapata location yangu ya bakery penye iko.
Yes. Yeah. Yeah.
You will get my phone numbers, you will get my Instagram handles, and yani everything.
Mm-hmm.
Ukiona Minat wengine jua huyo ni fake na nitamsue.
Haya.
Exactly.
Huyo Miriam. Huyo Winnie.
Me, Winnie.
We need tutaongea kando. Side chat.
Oh.
Oh, okay. Okay, sir. Thank you so much.
Asante sana. Thank you for making time today.
Yeah, it was a lovely show. I can't wait for you to have me again, maybe the next 20 years.
We will have you in 5 years. Ama in, 2 years.
5 years after election.
Hata 5 years ni mbali.
After elections.
Najua
Maybe nitakuja na bodyguards your time.
please.
Where?
Kuja na bodyguard.
Dream big.
Hata na chopper.
Ah, bas.
Yes.
Si mko na huku juu terrace.
Chopper, please. Yes. We will get a, it's called a helipad.
You need to dream big.
Tutaitengeneza.
You need to dream big.
We are dreaming big. Thank you for making time today, Minat.
Thanks to you too, Miriam.
We do appreciate. From us to you, we say adios and just giving you our quote of the day today.
Thank you.
It said that find out what you love to do, then do it. If you don't know your true expression, ask for guidance, and the lead will come. Specialize in your particular field and try to know more about it than anyone else. And I think that speaks to everything that we have talked about today and Minat sharing her story. Ooh, as we're done. From us to you, we say adios.
Yeah, tunaenda zetu.
Yep.
Kwaherini.
Kesho, 6 a.m. Good morning.
Everybody back.
Swahilipotfm 91.7 Kilifi.